Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow!
Okay, welcome once again ndani ya Kasi Media na hii ni Kasi Trending Stories inayoletwa kwenu nami Alin German call me German the Lioness Voice. Bwana, siku ya leo nina story kuhusiana na AMBER LULU. The most untouchable and beautiful girl. Bwana AMBER LULU leo, siku ya leo bwana, kwenye meza yetu ya Trending Stories. Bwana AMBER LULU bwana aliweza kuchora tattoo. Na wengi tulikuwa tunajiuliza hiyo tattoo yake mpya ni ipi? Umeona? Sasa mwisho wa siku bwana, katika uchunguzi ikawa tattoo ya mwanae Ariana. Kwa bwana AMBER LULU ameweza kumchora mwanae Ariana mkononi, kwenye mkono wake wa kushoto hivi. Mkono wake wa kushoto utaona tattoo ya mtoto wake Ariana imekaa imechill pia. Mwana ya kibabe zaidi. Lakini ukiachana na kuhusiana na kuchora tattoo bwana, AMBER LULU ameweza kuandika ujumbe kupitia Insta story yake, na ujumbe ambao unaenda hivi. Jamani, tunausikiliza ujumbe wa AMBER LULU au vipi? Okay, kuna muda unamwacha mtu sio kwamba umpendi au una mwingine, hapana, ila kuna vitu tu mtu anajiepusha, bora nusu noma kuliko noma kabisa. Bwana, na urudia tena huu ujumbe yani in good way, alafu tunakuja kuelewana yani hapo kuidadavua kwa nini. Umeona, unaambia hivi, kuna muda unamwacha mtu sio kwamba umpendi au una mwingine, hapana, ila kuna vitu tu mtu unajiepusha, bora nusu noma kuliko noma kabisa. Unajua wengi tukawa tunajiuliza baada ya hii caption ya AMBER LULU kuweza kutoa, umeona kwamba kuna nini? Umeona, kwa sababu mwanzoni kipindi ambacho AMBER LULU alikuwa na mimba tulikuwa tunamuona baby baba, yani baba mtarajiwa wa mtoto wa Amber. Umeona, walikuwa wanakuwa wote wanapiga picha na walishia kufanya mziki pamoja, umeona. Lakini sasa hivi tunamuona mama Ariana kama mama Ariana mwenyewe, umeona, yuko mwenyewe na mtoto wake Ariana. Na ukijaribu kumuuliza kuhusiana na tunasema nini, kushirikiana kwenye malezi, kidogo anakuwa mgumu kwenye kujibu maswali. Yaani utasikia mimi ni mpambanaji, napambana mwenyewe, mtoto anategemea mwenyewe. Umeona vitu kama kwa hiyo bwana AMBER LULU ameweza kushare ujumbe huu, lakini ukiachana ujumbe huu, tuembu tuangalie mara mbili. Unajua sometimes ni kweli unaweza ukamwacha mtu sio kwamba una mtu, lakini unajiepusha na vitu. Umeona, huwezi jua labda AMBER LULU mwenyewe ameona kuna vitu baba mtoto wake havijatimia vizuri au havitimizwi vizuri. Kwa hiyo yeye ajiepushe nusu noma kuliko noma kamili. Bwana, huu ndio ujumbe ambao Amber ameweza kushare kwenye page yake ya Instagram, kwenye Insta story yake. Wewe kama mfuatiliaji mzuri sana, hebu niambie, toa comment yako kwa unavyoelewa. Hivi ni bora kweli kumwacha mtu hata kama unampenda yani? Wewe unaona kwamba huu ujumbe wa AMBER LULU umekaa vipi? Toa mawazo yako, toa komenti zako hapo. Alafu mimi nitakuja direct, tutaongea. Alafu na ujumbe wako pia nitakuja nitausoma. Yaani tutakuwa tunafanya ile comment receiving and giving out the receivement of the comment. Umeona? Okay. I do go by the name Alin German and this is the Lioness Voice, na hii ni Kasi Media. Ndani ya Kasi Media kuna Kasi Trending Stories. Leo nilikuwa na story kuhusiana na ujumbe ambao ameweza kuandika AMBER LULU kwenye page yake ya Instagram, kwenye upande wa Insta story kuhusiana na mapenzi. Huu ni ujumbe tu kwa kuhusiana na mapenzi kwamba bora kumwacha mtu, bora kukosa noma. Yani bwana. Okay, ni kuhusiana na bora nusu noma kuliko noma kamili. Yani bora kuepukana na shida ndogo kuliko kuepukana na kuliko kukumbana na shida kubwa.
kwenye upande mzima wa mapenzi. Mimi nikwambie tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Tupa comment ya kibabe and I'll be there ku reply back your comment. Let me say this, I love you and keep stay with us every day, every time, every hour. This is your girl, German the Lioness Voice. I'm out like this. I love you all.
Kasi Media, infos, updates, news and gossip in town. Yote ndani ya Kasi Media. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wana. Tukuletee zote kiganjani. Wow.